Mujibu wa sheria za uchaguzi unapita, hutakiwi kufanya hivi, hutakiwi kufanya hivi, hutakiwi kupokea, ukiona toa taarifa. Hapo ndio mtakuwa mmetimiza jukumu lenu. Otherwise mkikaa mkiona mambo yanafanyika mnafumbia macho, nyie hamjatimiza wajibu wenu. Tuna vyombo vingi lakini wananchi hawaelewi huko. Sio kwamba TAKUKURU hawajaenda kuwafundisha, vyombo havijawaelekeza wafanye nini kwenye uchaguzi. Maana mwingine ananiambia, "Kamanda, vipi umetoa elimu kiasi gani kwa wananchi kujiandaa na uchaguzi?" Sema wewe si ni chombo cha habari. Umewaambia nini wananchi huko? Sasa ndio maana tumekuja kutuwaita hapa tuwape ABC za kuambia. Lakini kikubwa tunaongelea sana rushwa kwenye uchaguzi. Hatuongelei sana kwamba rushwa ni nini huko nyuma. Hapa leo tuko specific katika rushwa katika uchaguzi. Ni mambo yapi yakifanyika yataleta ni viashiria vya rushwa. Tuna nafasi gani sisi kama waandishi sasa katika kuwasaidia wananchi ili kuweza kupata viongozi bora? Tunafahamu mambo yameshaanza na nyinyi mnafahamu. Kuna mambo yanatembea kule mtaani, kuna baadhi ya wagombea mchakato huko haujaanza kufanya kampeni lakini wameshaanza, si ndio? Ya rushwa katika uchaguzi, katika chaguzi ya kisiasa, ni kitu gani kifanyika ambacho ni kiashiria cha rushwa, si ndio? Ni kosa la rushwa. Nasema sheria ya uchaguzi namba 1 ya mwaka 1985 inayojumuisha mapitio yaliyofanyika hadi mwaka 2005 inaainisha baadhi ya vitendo tajwa hapa chini kuwa ni makosa ya rushwa katika uchaguzi wa kisiasa. Kwanza, mtu yoyote kutumia rushwa kumshawishi au kumnunua mtu mwingine ili ajiondoe katika kugombea katika uchaguzi kwa kumlipa au kumwahidi kumlipa malipo. Mtu yoyote kwa lengo la kutangaza au kufanikisha kampeni ya uchaguzi au wakati wa kipindi cha kampeni, kutoa au kulipa au kusababisha malipo ya fedha yafanyike kwa mtu au kwa matumizi ya mtu yeyote kwa madhumuni ya kuwa fedha hiyo au sehemu ya fedha hiyo itumike kama hongo katika uchaguzi. Lakini nyingine, mpiga kura yoyote kabla au wakati wa kampeni, yeye mwenyewe au kwa kupitia mtu mwingine kwa niaba yake, kupokea kukubali kutopokea fedha yoyote, kukubali kupokea fedha yoyote. Sasa hii inahusu kwa mpiga kura mwananchi mwenyewe kwenye kampeni, kwenye uchaguzi akapokea mwananchi. Sasa tuje upande wa pili, naye amefanya kosa la rushwa. Yaani ukikuta mwananchi anapokea pokea naye anatakiwa ashtakiwe. Sasa ni kazi yetu kuelimisha wananchi wetu kwamba jamani, hii mnaosema mavuno yanaweza kutokea puani. Wale wanasema umejipanga vipi, umekujaje? Mwaelimishe kwa maana wenyewe ni sehemu ya tatizo. Wanasema wale dada poa wanaitwa changudoa wanaojiuza kule barabarani. Kama ingekuwa hakuna wanunuzi wangeenda. Kwa hiyo sana wapiga kura wagombea hawa, kama kule wanaotaka kuchukua hizo fedha hawasingekuwepo, wangempa nani? Au wangekataa. Yaani tokea hao wananchi wetu wote wanakataa, hatupokee, wangempa nani? So wangerudi na mabasha yao, si ndio? Kwa sasa tugeuke upande wa pili, tuwahimize wananchi kwamba na wenyewe swala la kusema kipindi cha uchaguzi, kipindi cha mavuno haitakiwi. Sawa? Tukawaelimishe. Hawezi kuelewa kirahisi, lakini waelimishe. Ni kosa la rushwa kwa mtu yeyote kuomba, kushawishi, kupokea au kujaribu kupokea hongo, manufaa au zawadi. Ni kosa la rushwa kwa mtu yeyote kutoa au kuahidi kutoa hongo, manufaa au zawadi. Hizo ndio viashiria vikubwa sana vya rushwa katika uchaguzi. Yaani haya nilikuwa tunaongea hapa, mkiona inafanyika hivi, mtu saizi anaalika karamu, anaalika sherehe, anaalika sio vitu gani, analisha watu chakula, anasema anatoa msaada kwa kipindi hiki tumeelekea uchaguzi. Hayo yote ni matendo yanayoashiria vitendo vya rushwa. Kwa ni kazi kwenu nyinyi kutoa taarifa ili tuweze kuchunguza pale ambapo Vile vile kikubwa kabisa ni kuwaelimisha kwa haya ambayo tumeongea hapa, wananchi wetu wasikubali, kwa sababu tunasema thamani yako ya leo ya kura unaiona haina thamani, lakini itakutesa ndani ya miaka 5. Yaani unamchagua kiongozi kwa njia ya rushwa, umepewa tu 20,000, lakini kiongozi huyo ulitegemea kusaidia ndani ya miaka 5. Matokeo yake kiongozi huyo anakuwa si msaada kwako ndani ya miaka 5, unasikitika tu. Yaani huyu unang'era, yaani huyu, ningejua. Imesha kugharimu, si ndio? Too late. Kwa hiyo.